Pengine naona vyombo vya habari nasema hivi na hivi, lakini ukweli ni kwamba mwaka huu tuliweka distribution centers, containers kila sehemu, tukasema center managers watachukua mtihani asubuhi, vile vile watarudia jioni. Na tena tukaweka utaratibu mwingine ambaye mambo ya udanganyifu hiyo sasa ni mambo iliyopita kitambo. Na kwa hiyo si ati ni majibu ile ambaye pengine ile maswali ilikuwa naulizwa kwa hiyo mtihani mtoto anafanya, halafu upate ya kwamba iko na majibu ya hiyo. Ni karatasi tu hii ya kawaida. Kwa hivyo tuseme wakati huu we are almost 100% perfect. Ile mtihani ambaye itatoka, mtoto akipata kama ni C, akipata kama ni B, akipata kama ni A, hiyo ndio alama ambaye alikuwa amefanya bidii na hiyo ndio alikuwa anastahili kufanya. Kwa hivyo Wakenya nawahakikishia kwamba mambo iko sawa, itakuwa tayari. Walimu wakuu na mashule msiwe na hofu. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iko gangari na hiyo pesa itafika. Na tukasema hivi ya kwamba hatutaki kufanya elimu iwe ya watu wachache ambaye wako na uwezo. Ndio tumesema na tukapiga hesabu ile pesa ambaye serikali itatoa ya capitation na ile kidogo mtaongeza kama mtoto anaenda national school au extra county school au county, hakuna ngine tena mwalimu atauliza juu ya hiyo. Mwaka huu ile cases tumekuwa naye peke yake kwa watoto ambaye walifanya mtihani ya KCPE 1,415,315 ni visa sita peke yake. Hata hiyo sita si kwamba ilikuwa udanganyifu, pengine mtoto kupatikana na kakaratasi ambayo usiku na mambo ahusiki na ile mtihani. Hata hii KCSE ile cases tumekuwa naye peke yake ni 46 kutoka tarehe 23 mpaka wakati naongea sasa, 46 cases.